Karibu sana kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili kutoka eneo la Mihango, ikiwa ni eneo bunge la Embakasi Mashariki, kaunti ndogo ya Embakasi Mashariki, kaunti pana ya 047. Hii leo mtazamaji, Sanaa ya Kiswahili ndege yake imepaa na kutua katika angatua safi ya shule ya upili ya mchanganyiko ya Boston. Kwa nini nasema mchanganyiko mtazamaji? Sio chakula cha mseto. Wale wa pwani wanajua mseto ni mchanganyiko wa pojo, huko Nairobi ama bara zinaitwa dengu na mchele. Lakini hapa kuna wanafunzi wa kike na kuna wanafunzi wa kiume. Vile vile pia shule hii ni ya kutwa na ni ya bweni. Karibu sana mtazamaji, tukupashe mengi kwenye kipindi Sanaa ya Kiswahili. Mimi ni mmoja wa shikadau, jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, usicheze mbali.
Mpenzi wangu memomo, nyonda wangu una nini? Vipi waiza kisomo, wataka uwe gizani? Hebu simama kwa kimo, uhudhurie shuleni. Kila muiza kisomo ajijengea ujinga. Salamu alaikum mtazamaji popote ulipo, karibu sana tupige mbizi na makafi katika bahari hii inayoumuka vipaji na talanta chungu tele kutoka kwa wanafunzi hawa tele tele kama pishi la mchele. Kumbuka tupo tayari kukupatia burudani ya kukata na shoka. Ndio siku ya leo Jumapili, siku ya ndovu kumla mwanawe. Imani yangu popote ulipo umekaa kitako ukatulia tuli ili uweze kusikiliza. Je, wanasema nini? Toka Kisauni mpaka nyumbani hadi darasani, hapa tupo kumbini kusikiliza Boston wanasema namna gani. Kwa mara nyingine tumekutana Boston, yeah! Boston ha! Sauti nzuri siku zote za kumbembeleza nyoka katoka pangoni. Jina langu niite mtu kwao, Double M Mathias Momanyi, nipo kwa ajili yako kwa sababu na hapa tupo katika mkakati wa kuburudika. Usiondoke, raha jipe mwenyewe, kautulie. Hapa ni Sanaa ya Kiswahili nyumbani.
Bila shaka mtazamaji, ni shule ambayo kwangu ina kumbukumbu nyingi sana. Kwa sababu gani mtazamaji? Ni shule ambayo ilibuniwa mnamo mwaka wa 2012, na huu mwaka wa 2012 mtazamaji ndio mwaka ambao klabu ninayoenzi ya Chelsea kwa mara ya kwanza iliweza kushinda kombe la klabu bingwa barani Ulaya kwa kuicharaza Bayern Munich mabao 5-4 kupitia bakora za Babu Nipishe katika uwanja wa Allianz Arena. Ni shule ambayo ina miaka 12 hadi kufikia sasa mtazamaji, na kama nilivyokuambia ni shule ambayo ni miongoni mwa shule za kibinafsi zinavyofanya vyema katika mitihani ya kitaifa. Lakini kwa nini tuandike na mate ilhali wino upo? Na kama kawaida kipindi hiki sisi huwa tu ni watangazaji, ila tunaandamana na majaji ambao hutusaidia kuweza kusahihisha na kuwaelekeza wanafunzi pale watakapokwenda pogo bin mserego. Na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, pia sanaa inazingatia jinsia. Tuna jaji wa kike na tuna jaji wa kiume. Lakini kwanza Waswahili wanasema mwenyeji njoo, mgeni afanye nini? Apone. Wacha tuanze na mwenyeji wetu ambaye ni wa jinsia ya kike. Jaji wetu karibu, angalia kamera yako, msalimu mtazamaji, mwambie waitwa nani na tutarajie nini.
Nawakaribisha nyote ili muweze kujiburudisha katika awamu hii. Jina langu ni Immaculate Vwamula.
Tumpishe Kike Chikombo aweze kumsalimu mtazamaji.
Nashukuru sana makaribisho ali kutoka kwa Bwana Ndirangu na Bwana Nyongesa ambaye ndiye mwalimu mkuu. Mie ni Kike Chikombo, mmoja wa majaji na utathmini kazi ya wanafunzi, na wingi wa matumaini kwamba wanafunzi watashiriki vizuri ili kufikia mwisho wa kipindi hiki sote tuwe tumeelimika na kuburudika. Wama wanasema kinyozi hajinyoi na kinyoa hujikata, na asipojikata hajitakazi. Nashukuru bingwa.
Asante sana mtazamaji, unavyozidi kuburudika pamoja nasi, kumbuka lazima uende na uchao, usiende na uchwao. Sanaa ina nini? Inakuza vipaji, inashirikisha mwanafunzi, ndio ubora wa CBC, mtaala wa umilisi, mtaala ambao unakutanisha mwanafunzi na uwezo wake. Hapa tunakupatia jamvi la kuweza kuboresha kipaji chako. Kumbuka kazi imeanza, mkoko umealika maua, twende nalo.
Kabla kulikunjua rasmi jamvi la Sanaa ya Kiswahili awamu hii, lazima tupate wimbo wa taifa letu tukufu la Kenya, ule wa Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, kabla kuzama ndani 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 ya sanaa. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi, na tukae na uhuru, amani na undugu, raha tupate na ustawi.
E Mungu twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ndi nguzo yetu, idumu jumuiya.
Bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, kipindi ndo kinaanza. Fursa ni ya wanafunzi, awamu ya kwanza, sanaa ya Kiswahili. Tupate kusikia mashairi, vipaji vya utangazaji, uchoraji, uimbaji na densi. Wanafunzi, ukumbi ni wenu.
Mabanati wa Boston, twawaletile shairi lenye mada Boston ya leo si kama ya jana. Wakati umefika, mwanzo mpya Bostoni. Tunataka kusikika milimani na mabondeni. Alama A twataka ndio tupate afueni. Boston ya leo si kama ya jana. Twajitahidi kinyama, tuwe hatushindiki. Twaahidi kusakama waliokuwa hawashindiki. Katu hatutii kama hilo twahakiki. Boston ya leo si kama ya jana. Kipenga kishalia, mbio zishaanza, muda ushawadia, mabingwa tutatawaza. Nafasi twashikilia daima ya kwanza. Boston ya leo si kama ya jana. Onyo kwa washindani, tumeamua vingine. Nasema bila utani, lazima tuike kote ulimwenguni, sharti tutajike. Boston ya leo si kama ya jana. Malenga Charles Kamanga, kidato cha 4. Shabash.
Wimbo huu uliimbwa historia, watu wote mnaombwa msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Hakushikwa Kenyatta peke yake, lakini alishikwa na mabingwa wa uhuru. Wo, wo, wo. Ilikuwa kilio nchini Kenya, watu wote tuliona huzuni mwingi sana. Akina baba, akina mama na watoto wote walilia machozi wakisema, woi, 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 tunataka Kenyatta achiliwe. Baba wa taifa alipotoka gerezani, aliwakuta wajumbe wetu wametengana vibaya sana. Aliongoza wajumbe mpaka Ulaya, kufika huko alipigwa na mayai yaliyooza. Mzee wetu hakujali, alishinda na kurudi na katiba ya nchi yetu hapa Kenya.
Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo ndipo ulistahili kuwepo. Kaa kitako tukujuze kwa kina, na hiki ni kitovu cha habari ya kuaminika, mahabara ya utangazaji na uchanganuzi wa masuala mbalimbali katika sekta mbalimbali. Basi ungana nami kutoka mwanzo hadi mwisho mwa habari hizi za kipekee. Katika runinga yako tunayokuletea habari kwa lugha ya Kiswahili. Jina langu Maureen Andeso. Tupate yanayojiri. Umaarufu wa Boston. Maandalizi ya matokeo ya kitaifa, spoti na wosia wa mama. Umaarufu wa Boston.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyojua, Boston ni shule maarufu zaidi, si kwa talanta tu, bali pia kwa masomo. Tupate mengi kutoka kwa Jane Awiti.
Katika shule hii imethibitika kuwa wanafunzi wana vipaji mbalimbali na naamini kuwa viona vipaji hivi si uimbaji, si uchoraji, si wanahabari na kadhalika. Kando ya hayo, imethibitika kote nchini kuwa shule ya Boston ina masomo ya hali ya juu. Mfano, mwaka jana iliweza kupeleka wanafunzi 16 katika chuo kikuu. Bila kusahau, pia shule ina vifaa mingi vya kutumia. Mfano, mahabara, maktaba, basi la kusafirishia wanafunzi, maji ya kutosha, usalama katika kila sekta na walimu waliohitimu na wa kutosha. Nikiripotia katika shule ya Boston High School, jina langu ni Jane Awiti.
Sadakta sana Jane Awiti. Tupate mengine, maandalizi ya mtihani wa kitaifa.
Wanafunzi wa kidato cha 4 ambao ni watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wameweza kuonyesha mabadiliko mbalimbali kwa kujiandaa kwa mtihani wa kitaifa. Baadhi ya mabadiliko haya ikiwemo kuamka saa 9 za asubuhi, kulala saa 6 za usiku. Nikiripotia kutoka runinga ya BHS, kwa majina ni Midel Were.
Sadakta sana Midel Were. Kero Lanzi, hebu tupate mengi kutoka kwa Rahma.
Inasemekana kuwa msimu huu ni wa nzi. Nzi wameamua kuwanyima raha wanafunzi wa Boston, hasa madarasani, na kwa hivyo viranja waliamua kutoa onyo kali dhidi ya kukulia madarasani. Tumepata ripoti ya kisa kilichotokea baina ya wanafunzi wawili kuwa nzi alitua kichwani mwa mmoja wao na mwenzake kuamua kumzaba kofi kichwani. Nikiripotia runinga ya BHS, jina langu ni Rahma Adan Wako.
Nao tuingie kwenye spoti, tupate mengi kutoka kwa Sydney.
Karibu tena mtazamaji katika habari za michezo kutoka kote duniani. Jina langu ni Sydney Amai. Kulingana na timu kuu za Uingereza zilizosakata soka siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2024, kulikuwepo na timu mbili ambazo ni Chelsea na Brighton zilizokaragazwa katika uwanja wa Stamford Bridge, huku Chelsea ikiondoka na ushindi wa mabao 4-2. Mabao yaliyofungwa kwa timu ya Chelsea yalifungwa na mchezaji Cole Palmer, huku akiandikisha historia ya kufunga mabao 4 katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Sydney Amai, runinga ya Boston High School, Kakamega.
Kisha mwisho tupate wosia wa mama. Hebu tupate mengi kutoka kwa Joan Asiko. Karibu.
Mapenzi ya mama hayatabadilika, na kwa hakika hata uwe mkubwa wa umri utasalia mtoto machoni pake. Mimba miezi 9, mtoto anazaliwa kwake, atasikia kilio chake cha moyo, mpigo wa moyo, hatimaye atampa titi lake. Mwanao anapovunjwa moyo kwa mahusiano ya mapenzi ya kwanza atatambua hapumziki, halali, halipwi mshahara na hakosi kumwombea mwanawe kabisa. Yeye huchukua nafasi ya kila mtu, ila hakuna atakayechukua nafasi yake. Mama baraka tele, mama zetu. Nikiripotia kutoka shule ya BHS, jina langu Joan Asiko.
Sadakta sana Joan Asiko. Na mwanasema kwa herini na waaga, msiseme na wakimbia na asiyeshukuru ni kafiri. Kwa hivyo ni kwa nini tusishukuru kwa kutuamini na kutuchagua? Kubwa zaidi ni kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za hakika, na sio mara moja, sio mara mbili, bali siku zote, kokote, momote na popote duniani. Salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka atatimiza ndoto zako. Jina langu Maureen Andeso.
Mbele yenyu ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Boston, nami nina mchoro wa banati wawili wanaoonyesha na kueleza ubaguzi wa rangi. Sote tunapaswa kutendwa kwa usawa ili kuimarisha upendo kwa kila nchi. Asanteni.
Jina langu ni Dut. Jina langu ni Duta Jack or John. So hapa hivi nafanya mchoro. Tukiingia hapa na mchoro wa kwanza inatuonyesha hali wa anga. Tunapojua kwamba hii ndio janga yenye dunia nzima inapigana nalo sasa. Kwa sasa hivi tunaona hapa hivi ramati, nimechora hapa ramati ni kama moshi ambayo inatoka kwa hizi factories. Hizi nimeichora kama ramati, inaitwa kufikiria, creativity. Hapa hivi tunaona kuna desert, na hapa tunaona kuna mkono ambao unataka kusaidia hizi mti zenye ziko hapa zinataka kukufa. So hii ni moja yenye inatuonyesha Kwa English tunaita climate change. Tunafaa kuzingatia hiyo. Tunazingatia mazingira yetu ndio mbeleni tukuwe na maisha mema mbele. Nikiingia kwa hizi zangu, hizi ni zangu zenye nafanya kwa huyu ni msanii ambaye anaitwa Tupac Shakur. Hapa hivi tuko na John Garang mwenye alitupatia freedom kwetu. Kwangu ni kama mtu ambaye namwangalia na ametusaidia sana nchi yetu ya Sudan Kusini. Hapa tunaona naitwaje, madawa za kulevya sio nzuri na sio nzuri kwa maisha yetu. Hapa tukimalizia, tunajua wanaume wote tunapenda ku watch boli. Hapa tuko na mchezaji mmoja anaitwa Phil Foden na mimi ni mmoja wa timu ya Manchester City.
Them boys.
Ah, ah.
Ndio sisi. Ha ha. Ai, ati party ni party, party imeja magun sote.
Ah, ah.
Leta ufala utaonyesha tycoon hapa.
Ah, ah.
Kwela amebeba, kwela jo ako faster na vile na mcheki nuka cheki kama ai party me nice, party party jo me nice hapa.
Ah, ah.
Party me nice, party party jo me nice hapa.
Ah, ah.
Party me nice, party party jo me nice hapa. Party me nice, party party jo me nice hapa.
Rada zangu itabaki umefly na majiba kwenye meza zimelandi utacry.
Ai
Tuko on site tuna move all night na pesa
party imeja magun sote, leta ufala utaonyesha tycoon hapa. Kwela amebeba, kwela jo ako faster na vile na mcheki nuka cheki kama ai party me nice, party party jo me nice hapa.
Yo, yo, trap, trap, trap kido.
Party me nice, party party jo me nice hapa. Party me nice, party party jo me nice hapa.
Skia, skia.
Party me nice, party party jo me nice hapa.
At 10 over 10 tuna trap tuki 10. Wakizaski doba zangu zitabaki zime 10. Wapoa kila rimo na
Shabash mtazamaji, ama kweli imekuwa ni sehemu ya kipaji changu kutoka kwa wimbo wa historia mpaka ya. Umejionea mwenyewe mtazamaji, wanafunzi wamenikumbusha mbali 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 sana. Nilipokuwa shuleni nilikuwa napenda sana somo la historia, kwa hiyo wimbo wa historia umenikumbusha mnamo mwaka wa 1952 wakati hali ya hatari ilitangazwa katika taifa la Kenya. Miaka mingi baadaye Kenya ikaweza kujipatia uhuru wake kutoka kwa mbeberu wa Kiingereza. Mtazamaji, vilevile pia umeweza kuwasikia wanafunzi wakisoma taarifa za habari kwa weledi zaidi, lakini paliponigusa mathalan, mtazamaji, umekaa na babu yako ama guka, alafu amenyoloa kiara kikapakwa mafuta, ghafla binvu nzi akatua pale juu, ukamwondoa, kutakuwaje? Mtazamaji, endelea kutizama runinga ya KBC Channel 1. Kifikia hapa ndipo tunapoikata mikatale sehemu yetu ya kwanza, ikiwa ni kipaji changu, lakini usicheze mbali. Mwenzangu Mwalimu Mathias Momanyi atarudi papa hapa na makundi mawili ya wanafunzi katika sehemu zetu, Bunge la Mwanafunzi na vile vile pia Chemsha Bongo. Kumbuka ni sanaa ya Kiswahili kupitia runinga unayoenzi ya KBC Channel 1. Baada ya pumziko fupi tunarudi, usicheze mbali.
Asante sana mtazamaji, kumbuka imependeza sana niliposikiliza katika sehemu ile ya vijana kupiga mafuka fuka pale, nimekubali kwamba kipaji kinaishi na kipaji kingali hai. Kumbuka tumeingia katika kitengo chako cha bunge la mwanafunzi, mahala ambapo sheria inatungwa na wao wanaijadili bungeni. Ndio viongozi wetu, ndio wabunge wetu. Katika bunge la wanafunzi, mada yetu leo, vijana wamepata fursa ya kutosha uongozini. Tuangalie katika uongozi. Je, majenzi wamepata nafasi yao? Tusikilize kutoka kwao. Tusiandikie mate wakati wino upo. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani?
Jina langu ni Charlotte Akinyi.
Asante sana Charlotte Akinyi, mbunge. Jina lako nani?
Jina langu ni Nathaniel Lucas. Asante.
Asante sana mbunge Nathaniel. Upande ule
Jina langu ni Jacinta Wambua.
Jacinta Wambua, asante sana. Jina lako mbunge?
Jina langu ni Steven Okwaro.
Asante sana Steven Okwaro. Upande ule mwingine?
Jina langu ni Mary Nyanguka.
Asante sana Maria. Aha, upande ule Kevo?
Jina langu ni Kelvin Kiarie.
Shukran zaidi mbunge Kelvin Kiarie. Wakati tunapojadili hoja zozote zile, utetezi ndio maamuzi kwa majaji. Hebu tusikilize kutoka kwenu wale wanaopigia upatu ili swala kwamba vijana wamepata fursa za kutosha uongozini. Tusikilize mnasemaje. Tuanze na binti Akinyi.
Vijana wanapata mafunzo ya kutosha kuhusu matumizi ya dawa za kulevya, hasa kuepukana nayo. Naam, humu shuleni tunaweza kupeana mfano katika kuwa wanafunzi muda huu hupata mafunzo katika somo mbalimbali kama vile somo la kidini, ambapo wanaweza kufunzwa maadili na pia kufunzwa kutokana na madhara mbalimbali ya dawa za kulevya na madhara zake. Na hii kutokana na vijana kufahamu kuwa dawa za kulevya vina madhara vyake, vijana wengi hasa huweza kujitokeza na kuweza kujitokeza na kuungana katika uongozi nchini.
Makofi mpigie huyu. Asante sana mbunge Nathaniel.
Napinga dadangu hapo hivi kando amesema kuwa dawa za kulevya vijana wamepewa mafunzo. Naam, sijakataa. Lakini ukitazama kwa mazingira yetu ya leo, vijana wanapitia mengi sana. Vijana wanakosa hela, vijana wanakosa ajira, na wanapitia mashida yanao wafanya watafute mbinu na suluhisho za kukumbana na haya majaribu. Na jinsi ya kutafuta suluhisho, vijana huingia kwa mihadarati, ambapo wanakuwa wanatumia mihadarati kama vile mfano bangi, wanatumia miraa. Hivi wanavitumia si kwamba wanataka kuvitumia, ni ile haja wako nayo. Yaani wanahitaji kutoa yani vijana wanadhani kuwa mtu akitumia dawa hivi anazisahau shida zake zote, anasahau shida zake, na pia anakuwa na ile mtisho, yani inampea mtisho na inamsaidia asifikiri sana.
Haya, makofi mpigie sana Nashona.
Asante.
Naona Ambua pale anasema, hebu Mumbua, unasemaje kuhusu hili?
Vijana wameanza kupata heshima kutoka kwa jamii. Kama vile vijana wanapoelimishwa kutoka kwa jamii hujitokeza na hivyo basi hawanyimwi nafasi ya kupata uongozi.
Asante sana Mumbua, makofi kwake. Unasemaje baba?
Ningependa kupinga kwa kusema vijana wengi watu hawa vijana wengi wanasema kutojiamini. Watu wengi wanaamini katika kazi ya serikali wazee ndio wanafaa kufanya, lakini kulingana na serikali ya saa hii vijana wengi wamefunzwa na wanaweza fanya kazi mzuri serikalini.
Makofi mpigie Steve. Naona mdomo unamcheza sana binti pale Maria. Anasema sikubali na kauli zao. Unasemaje Maria?
Hoja yangu ni kuwa vijana wengi wamekuwa waaminifu au wameaminika. Kwa kuwa elimu ya saa hii vijana wana kiwango cha juu cha masomo na inawawezesha kuaminika katika uongozaji.
Asante sana, makofi kwake Maria. Papa Kelvin, umesikia vijana wamepata fursa ya kutosha katika uongozi. Hii ni kweli ama si kweli?
Anasema vijana wanaaminika, lakini tukikuja kuangalia wakati kama huu sahii vijana hawaaminiki. Mwenzangu hapa ametoka kusema kuhusu madawa za kulevya, hapa mwingine akatoka kusema, wamesema kuhusu miaka nini nini, na tunajua kuwa kwa kuaminika sahii watu wengi wanaamini mtu mzee ndo anaweza run a country.
Sasa ndiye anayezongoza bwana.
Ehe, Quran ni nini?
Ndo anaweza ongoza nchi, manake anaaminika na wanasema kwamba mzee ndo anayeweza kufikiria kuliko kijana, lakini tunaona kwamba wakipewa fursa, elimu na waweze kutahiliwa na kuinishwa, wataweza kupata kiti katika uongozini.
Makofi ya Kevin hayo. Tukimalizia mmoja hapa, nasemaje? Msimamo wako ni upi?
Naam, kutokana na hayo, ningependa kuongeza hoja moja kuunga mkono mada wetu wa leo ambao unasema vijana wamepata fursa wa kutosha uongozini. Hii ni kutokana na vijana wanapata mafunzo ya elimu ya uongozi. Naam, katika wakati wa sasa, jinsi mwenzangu Mary alivyoeleza kuwa vijana ndio wakati wa sasa wanapata mafunzo ya juu sana. Naam, kutokana na hayo, vijana wanaweza elimishwa kutokana na jinsi ambavyo mtu anastahili kuongoza katika jamii na mafunzo au jinsi ambavyo mtu anaweza kujielekeza kwa watu ili aweze kuwa na uongozi bora na jinsi anavyoweza kuongoza katika muktadha za.
Asante sana Akinyi, makofi tumpigie Akinyi wetu. Papa Nation, funga kazi. Vijana wamepata fursa ya kutosha katika uongozi ama ni abrakadabra tu?
Vijana hawana uzoefu katika uongozo. Ukizingatia viongozi wanaoliongoza nchi letu ni watu wenye wana miaka kubwa. Kinamaanisha ni kuwa ni watu wa umri 40 kwenda juu.
Kwenda juu.
Lakini si vijana hawatuamini wala hawatudhamini kwa kuwa tunaweza ongoza nchi. So kutokuwa na mazoefu kwa uongozi umechangia pakubwa pa vijana kutochaguliwa na kutoaminika kuongoza nchi.
Safi sana, makofi mpigie. Ukweli ni kwamba uongozi ni wito. Mtazamaji, ni wakati ambapo unafaa kujiuliza, je, serikali inawahamasisha vijana ama imewaacha katika njia panda? Hayo tutayajua baadaye. Tukirudi tutaingia katika ulimwengu wa Chemsha Bongo. Hapa ni KBC Channel 1, hii ni Sanaa ya Kiswahili. Usipime. Baada ya kusikiliza miondoko ya watoto hawa katika sehemu ya kwanza ile ya bunge, sasa hivi ni wakati wa Chemsha Bongo. Na siku zote Chemsha Bongo, hapa ndipo tunagaragazana fikra kwa fikra, ndipo tunapopatana. Tuanze kwa kujitambulisha. Jina lako nani?
Jina langu ni Yvonne Ashioya.
Asante sana Yvonne Ashioya. Jina lako binti?
Jina langu ni Luta Midel.
Asante sana Luta Midel. Nawe?
Jina langu ni Stella Akola.
Inapendeza sana. Upande wangu wa kushoto, mabwana wadogo.
Jina langu ni Danson Nesta.
Asante sana Danson Nesta. Vipi? Asante sana Ian Papa.
Jina langu ni Levin Dalo.
Asante sana Levi. Moja kwa moja kwenye maswali. Unda nomino kwa kuzingatia konsonanti irabu, konsonanti irabu. Yvonne, tazama.
Baba.
Tena?
Baba.
Baba. Mpige makofi. Barabara kabisa. Tunga sentensi ukizingatia kielezi cha wakati.
Nilifika asubuhi, ambapo asubuhi ndo kielezi cha wakati.
Nilifika asubuhi na asubuhi ni kielezi cha wakati. Mpige makofi. Taja jawabu la kitendawili hiki. Askari wangu wanapigania nini? Askari wangu wanapigania nini? Nikupe kidokezo Kiingereza, jawabu popcorns. Kiswahili? Ehe. Luta, bahatisha. Haya, kama hujui nipatie mikrofoni niende moja kwa moja katika upande wa darasa nipate mtu wa kulijibu. Niende kwa wanafunzi. Haya, mpiga picha wangu. Jina lako nani? Tazama kamera ile. Jina lako nani?
Hilda.
Tena?
Hilda.
Hilda, kidato cha ngapi?
Cha pili.
Wapashe watazamaji.
BC.
Mpige makofi huyu. Taja methali yenye maana sawa na zimu likujualo halikuli likakwisha. Nikupatie kidokezo, meno ya umbwa.
Meno ya umbwa. Yvonne, Luta,
Hayaumani.
tena haya, umani, upige makofi.
Hayaumani.
Swali jingine la mwisho hilo. Katika nchi wakimbiaji wanapotuzwa kuna medali tatu zinazotuzwa kwa wale washindi, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Taja hizo medali. Ya kwanza dhahabu, ya pili ya nishani.
Dhahabu, nishani, nishani,
Nishani gani? Hehe. Hehe.
fedha,
Ya kwanza
dhahabu, fedha,
dhahabu, ya pili fedha, ya tatu, ya tatu bahatisha. Haya, mwenzako akusaidie. Medali ya kwanza mshindi nambari 1 upewa, weka mikrofoni.
Dhahabu, fedha, dhahabu, fedha,
Dhahabu. Ya pili fedha, ya tatu tena, mpige makofi huyu.
shaba, shaba.
Medali ya shaba. Baada ya kusikiliza wanafunzi hawa na majibu yao, mtazamaji wangu, raha iliyoje tunaposemezana na majaji. Tusikilize Mwalimu Kombo anasema nini.
Safi, na shukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ya Chemsha Bongo na Bunge la Mwanafunzi, na kwamba katika ile swali sema vijana wengi wamepata nafasi nyingi katika uongozi nchini, na kweli kwamba wanafunzi walielewa mjadala na kwamba swali hili hujiri kama swali la pili katika insha ama katika mtihani wa kitaifa. Na baadhi ya hoja ambazo walibaini waliounga mkono wakasema katika serikalini wapata kwamba ndio vijana wamepata nafasi hususan kwa kuangalia nini ajira mamboleo ambayo imezingatia swala la teknolojia, na vijana ndio wapata kwamba wamesawiri na kujikita sana katika teknolojia, na hivyo wao ndio wamepata nini wamepata nafasi hiyo katika ajira. Pia dunia ya sasa imeakisi elimu ya karne ya 21, na hivyo vijana ndio wana elimu hii na ndio wengi ambapo wepo kwenye kidedea. Lakini wapata kwamba waliopinga wakasema asilimia ndogo sana ya vijana ndio hapo kwamba wepo katika nafasi za uongozi katika serikali, na kwamba ndipo wengi hasa wamejikita katika wameingiwa na msongo kwa sababu ya kukosa nafasi katika ajira. Katika tajriba pia wapata kwamba kipaumbele hususan kimezingatiwa kwa hasa wazee ndio wepo katika uongozi, kwa sababu kwamba wanaamini kwamba vijana hawajapata nini, hawajapata tajriba ya kutosha, na hivyo hawajapata nafasi katika dhana ya uongozi. Katika Chemsha Bongo ndio wanafunzi waliweza kubaini katika nomino wakabaini kwamba kuna mama pia kuna kuku na kadhalika, na kwamba nomino hiyo inajengwa kwa kurejelea konsonanti, irabu konsonanti. Naam, nashukuru bingwa, natumai wanafunzi hawa kwa kweli wamejaribu na nitawapa asilimia 80, yani A. Nashukuru bingwa.
Tusikilize mwalimu wetu Immaculate anasemaje. Immaculata.
Karibu tena kwenye awamu ya pili ambayo ilizungumzia bunge la wanafunzi na sehemu ya Chemsha Bongo. Walikuwa wanazungumzia mada ya vijana wamepata fursa nyingi katika uongozini. Kwa hivyo ningehimiza vijana kuwa wawe na ujasiri katika uongozini, ndipo wanaweza kupata nyadhifa mbalimbali wanapowania vyeo mbalimbali. Pia tunapata kuwa kupitia kwa vijana kina Gen Z ambao walijitokeza ili kupigania haki za nchi yetu kuhusiana ufisadi na uongozi mbaya, tunaona kuwa kunaweza kuwa na mabadiliko katika sekta aina mbalimbali. Katika sehemu ya Chemsha Bongo naona kuwa wanafunzi wana ufahamu mzuri katika sarufi na ningewahimiza waendelee vivyo hivyo na wafanye mazoezi ya kutosha katika lugha. Asante.
Na siku zote vijana hawa wametuzwa alama nzuri sana, ni alama ya A. Kumbuka wakati ule tulipofika msimu tofauti waliwa kutuzwa alama ya B. Mambo ni mazuri, pana hatua nzuri. Tukirejea tulikuwa tunapiga mbizi kwenye suala la fasihi na uchambuzi wa vitabu. Usiondoke. Waafrika wenzangu, muda wenu na azima, waungwana wazo langu, sahibu penda heshima, malenga mlio wangu, wazua na saa njema, wapende wetu wazee, ni amri yake Mungu. Kwenye diwani yake Mtu Kwao, diwani ya Mtu Kwao, Francis Njau mwandishi amezaliwa katika kijiji cha Makola, wilaya ya Rombo, kwenye miteremko ya milima ya Kilimanjaro kule Tanzania. Amesoma vizuri sana na kutuelekeza kuhusu aina za mashairi Mashairi yanayogusia kuhusu masuala ya jamii, kuna sakarani, kuna malumbano, kuna ngonjera na hata vikwamba. Je, unapochambua ushairi katika shule yako ya upili ama shule ya msingi ama katika tamasha mbalimbali, unaangazia nini? Itafute diwani ya Mtu Kwao iliyoandikwa ikaandikika, na saa zinazogonga ndipo zinazonasa na kunata. Usiondoke, ni katika uchambuzi wa vitabu kwenye sanaa ya Kiswahili. Hii ni sehemu yako muhimu. Tafuta udhamini. Barabara kabisa, tunapoendelea kupata utamu wa lugha kwenye vitabu vyetu leo katika fasihi, tunashukia katika sehemu ya Nguu za Jadi na katika Bembea ya Maisha. Na kwenye vitabu hivi leo tunamchambua sana dada yetu Profesa Clara Momanyi. Nisikie dadangu anasemaje. Kwanza kabisa jitambulishe, jina lako nani?
Jina langu ni Esther Buganga.
Esther Uganga, asante sana. Jina lako binti?
Jina langu ni Masine Chesa.
Asante sana. Jina lako nani? Akolo.
Jina langu ni Ruth Akola.
Asante sana Akola. Upande wangu wa kushoto bwana mdogo, jina lako?
Jina langu ni Armstrong Wafula.
Asante sana Ufula. Jina lako nani bwana mdogo?
Kwa majina Jackson Andai.
Nawe bwana mdogo?
Kwa majina ni Joshua Mtisia.
Asante sana Joshua. Na hapo ndipo tunaingia kwenye swali la fasihi. Lasema hivi kwenye Nguu za Jadi: siwezi kuvunja mila kwenda kutunzwa kama mtoto. Hamuoni sina kazi, sina chochote, nitawapa nini watoto wangu? Eleza muktadha wa dondo hili. Tuanze na nani? Akolo.
Haya ni maneno yake Mrima akiwazungumzia Lonare, Mangwasha, Mbungulu na wengineo wapo hospitalini.
Naam. Hii ni baada?
Hii ni baada ya Mrima kupatikana kama amelewa huko majaani na kuletwa hospitalini.
Hospitalini kutibiwa, sio?
Ndio.
Na hivyo basi akapata nafuu.
Ndio.
Umesema unaitwa nani?
Ruth Akola.
Mpiga makofi Ruth wetu. Asante sana. Taja sifa za mnenaji inayojitokeza katika dondoo. Ehe, Joshua. Joshua.
Sifa yake ya kwanza tunaona ni mtamaduni,
Ehe, thibitisha.
pale ambapo anasema haezi kurudi kulelewa kama mtoto mdogo na Mangwasha. Tunasema bado ni mwenye msimamo thabiti, anasimama na kauli yake ya kutotoka hospitalini, na tunaona bado ni mwenye taasubi ya kiume.
Taasubi ya kiume.
Ndio, anasema si vyema kwa mwanaume kulelewa na mkewe nyumbani.
Asante sana. Tupige makofi Joshua. Ufisadi umetamalaki katika riwaya ya Nguu za Jadi. Thibitisha. Ufisadi umetamalaki katika riwaya ya Nguu za Jadi. Thibitisha. Anko.
Ufisadi katika Nguu za Jadi unajitokeza pale ambapo Sagilu anatumia cheo chake kuwadhalimu wakazi wa Waketwa kwa kuwanyima kazi katika ofisi yake kwa kuwa anawachukulia hawajasoma na kuajiri wale wakazi wa kule.
Amejaribu sana. Mpige makofi. Ukiukaji wa haki za watoto ni suala bayana katika Nguu za Jadi. Eleza. Unasemaje ndugu yangu?
Tunaona ya kwamba Sihaba anahusisha wasichana wadogo katika biashara yake ya ukahaba. Badala ya kuwapeleka shule wanajihusisha na utovu wa nidhamu.
Ehe, ongeza.
Ukiukaji wa haki za watoto unajitokeza pale ambapo tunaona Mangwasha anateseka na wanawe baada ya Mrima kuwatelekeza na kuingililia ulevini.
Asante sana, mpige makofi Umbigwa. Fafanua nafasi ya mwanamke. Swali la mwisho hilo kwa kurejelea Nguu za Jadi. Nafasi ya mwanamke ni ipi?
Katika Nguu za Jadi tunaona kuwa baada ya Mrima kuzamia ulevini na kutoweka nyumbani, akamwacha Mangwasha akihangaika na watoto.
Uganga, ongezea nafasi ya mwanamke katika Nguu za Jadi.
Mwanamke katika riwaya ya Nguu za Jadi ameonekana kuwa mtamaduni sana. Hii inaonekana pale ambapo Bi Mbungulu anaweza kumshawishi Mangwasha kutomfuata mumewe huko majani alikoenda kupata raha zake.
Swali la mwisho, fasihi ni kioo cha jamii. Hii ina maana gani? Tukikwambia fasihi ni kioo cha jamii, hii ina maana gani?
Fasihi imezungumzia sana, inatoa taarifa sana kuhusu jamii.
Vizuri sana. Unaongezea mjomba? Fasihi ni kioo cha jamii maana yake?
Fasihi ni kioo cha jamii kwa kuwa mambo yanayotendeka katika jamii yanajitokeza katika fasihi.
Yaani inaakisi ukweli, sio?
Naam.
Kwa mfano ufisadi ukiangalia nchini Kenya, mambo yanayotendeka nchini, sio? Wapige makofi hawa. Mcheza kwao utuzwa, mtazamaji, na siku zote kila mwana mwema hulipwa mema. Tusikilize kauli za majaji namna wanavyohakiki watoto hawa. Immaculata, sauti yako ya kwanza itapendeza.
Tumepata kuwa wanafunzi wanaofahamu mzuri wa vitabu. Nguu za Jadi wamezungumzia ufisadi, na hapo awali tulisema kuwa ufisadi ni uharibifu au kutumia mali ya umma ili kuweza kujinufaisha. Katika riwaya ya Nguu za Jadi tumeona kuwa wale ambao wako kwenye cheo kama Sagilu waliweza kutumia nyadhifa zao kunyanyasa wale waketwa ili waweze kuendeleza biashara zao haramu. Na pia tunaona pia Mtemi aliweza pia kutumia nafasi yake kuendeleza ukabila, na kwa hivyo ufisadi ulikithiri sana katika riwaya ya Nguu za Jadi. Katika sehemu ya nafasi ya mwanamke katika jamii, tunaona kuwa Mangwasha amezungumziwa sana katika riwaya nzima. Ameendeleza maudhui mbalimbali na pia ni mwanamke ambaye alikuwa amejikomboa kimawazo. Kwa hivyo wanawake wana nafasi kubwa katika jamii ya kujitoa katika utamaduni fulani, waweze kujikomboa na waweze kujua kuwa wanaweza kupata uongozi na wasiwe watu ambao wataweza kufinyiliwa na wanaume. Na pia unaona Mangwasha pia alikuwa mtetezi wa haki, na pia anaonyesha jinsi wanawake wanaweza lea watoto wao, maana ukiona Mrima pia aliweza kumtoroka. Kwa hivyo ni hayo tu, asante.
Makofi kwake jaji wetu. Asante sana Mwalimu Kombo.
Safi, na shukuru sana Mathias Momanyi katika awamu hiyo ambapo umeandaa wanafunzi ama umeuliza maswali katika kitengo hicho cha riwaya ya Nguu za Jadi na pia katika fasihi jumlishi. Napata kwamba katika dhana hii naona kwamba walimu hawa ambapo kuna Yvonne Ojwang na Immaculata pamoja wakishirikiana na Nyongesa na Juma na Ndirangu, natumai wameandaa wanafunzi hawa na wanazidi kubobea katika dhana hii ya maandalizi ya mtihani ambao unajongea. Katika swali la muktadha uliweza kuwauliza kuhusu Mrima kwamba alisema kwamba hawezi kurejea, na kweli hapo kwamba alikuwa ni Mrima, na katika Mrima Mangwasha na Lonare ndio walikuwa wameangaziwa, na kwamba alikuwa amepata afueni baada ya hasa ya kupokelewa kutoka kule Mangweni, na alikuwa pale hospitalini, na sasa pale alikuwa na sita kwenda nyumbani. Sifa za Mrima tupata kwamba ni mhafidhina, mojawapo pia kwamba ni mlevi, kwa sababu pata kwamba alikuwa amehamia kule Ponda Mali ambapo alikuwa anaponda raha. Ni mwenye mtazamo wake kwamba anaangazia kwamba anarejea pale nyumbani, anahitaji kuwajibika. Vile vile hapo ni mwenye kuwajibika, na vile vile upata kwamba mbali na kuwajibika, kwa sababu anataka kurejea pale nyumbani na aonyeshe dhana ya uwajibikaji. Kwa kwamba ufisadi, wanafunzi lazima waweze kurejelea wahusika ambao wamejikita katika ufisadi katika riwaya hii ya Nguu za Jadi. Na baadhi ya wahusika hawa ni kama kina Sagilu, kuna Sihaba, na kwamba Sagilu tunamwona anavyohodhi bidhaa, na Sagilu wapata kwamba na kuradhi Sihaba wapata kwamba anaendesha biashara ya madanguro pale katika jiji la Majuu. Alafu pia kuna Ngoswe pia na biashara zake. Katika dhana hii ya nafasi ya mwanamke natumai madam ameangazia, na labda tu hamna waama usema hamna nyongeza mbovu. Dhana hii ya ufisadi ambapo imetamalaki katika jamii tunaona kwamba kuna Sihaba, na kwamba hapo waliwalenga nani wahusika wanawake, na kwamba lazima waweze kutambua wahusika wanawake ambao wamejitokeza katika katika riwaya hii. Na hawa ni kama tunaona kwamba Sihaba ni mojawapo ambao ni fisadi. Mtamaduni tunamwangazia mhusika Mbugulu. Mwanamke pia ni mnafiki, tunamwangazia mhusika Nanzia na Sihaba pia ni mwanamke, ni mkombozi. Ukombozi umejitokeza wapi? Kupitia Mangwasha. Mlezi bora, ambapo pia tunamwona Mangwasha pia ni mwoga, ambapo tunamuona amejikita pale kanisani. Tunapoangalia nafasi ya jamii, Tunaona kwamba katika fasihi kuna masuala mengi ambayo yanajitokeza katika fasihi, na kwamba katika fasihi tunaona kwamba kuna dhana ya elimu, kuna dhana ya utamaduni, nafasi ya vijana, nafasi ya mwanamke, kuna dini na kadhalika. Na madhara haya yote yapo katika nini? Uongozi mbaya yapo katika fasihi, na unapata kwamba yanajitokeza katika jamii. Kwa kweli unapata kwamba wanafunzi hawa wamejaribu bingwa, na kwa jumlifu ndio hapa asilimia 70, yani bachanya. Nashukuru.
Kaza mambo vizuri, mpige makofi. Baada ya kusikiliza haya kauli tamu tena za kupendeza, kauli tamu hizo kama halua. Hebu tuandae tujisikilize katika burudani, mambo yatakwenda namna gani? Tukirudi itakuwa ni densi ya kukata na shoka kutoka hapa Boston. Marunza, Marunze, Marunza. Haya basi, usiondoke, sanaa ya Kiswahili ngalipo. Huyu ni mwanakwetu Mathias Momanyi, rusha roho.
Barabara kabisa mtazamaji, baada ya kuingia darasani na kuchambua vitabu na vile vile pia kuizamia fasihi, mtazamaji, ni wakati mwingine tena wa kuliamsha dude. Tunaliamsha vipi dude? Tunafunga kazi ndani ya mpango mzima wa densi, ikiwa ni sehemu ya mwisho ya mpango mzima sanaa ya Kiswahili. Hawa ni wakitishi, hawa ni wanenguaji.
Tuko juu ya kana hapana kuza kudim, leta leta ufala pa utakula maviding, neza dhani tumekonda kumbe jo ni taxi ati upepo runda upepo ni ya hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandisha juu, piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba goza tena toka hapo nasikia niskeleu stingoni Scooby-Doo zako zikianza kushuka zinapandisha juu, piga piga kale ka move mukuja mukumfu ati na ikikubamba gonza tena toka juu hapo nasikia niskeleu alo tena tonesha turushe miguu vile vile zimeturaru tunasikia tuko majuu steam steam zikipanda tunashukisha na mamoves nipe kale ka so tuko.
Zimere tumebasta wa medula na kanifom bila dem mimi sitakuja niko kigat fegi just dhani stashuka hapa ni panda shuka mziki tambaruka na zimere tumebasta wa medula na kanifom bila dem mimi sitakuja niko kigat fegi just dhani stashuka hapa ni panda shuka mziki tambaruka.
Your money where your mouth on day, yeah, that's what me prefer. Set it, pick up, set it, pick up. When me set it, you have it, pick up. So when me set it, you have it, speak up.
Kia nigee ni chape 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 nisetie ni shande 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 ngoja mapikin vakalale anguka nayo twende down knees down kwa carpet. Bad girl kariri anafanya na kam esa only fun mindo recording hizo videsa dema uru lakini ni peng makutesa Don Julio ananyonyanga bila chesa namba uno mini mzinga na ningam nikikama tupotezi idhaa.
The way you make I love you too much, I swear. If you leave me, go over you. If you try go, you go buy on. Now asylum go be your best friend. You go take patient for asylum. If you leave me, go over you, baby. If you try go, you go buy on, baby. Now asylum go be your best friend. You go take patient for asylum.
Baba anauliza, bado nawaza, nia yangu nimekaza, nifanyaje nifanikiwe? Mtoto nakueleza, kwanza acha kucheza. Mama akikueleza ndio mwanzo wa ufanisi. Baada ya kusikiliza kauli tamu zaidi kutoka kwa wanafunzi hawa, maonesho yaliyo bora yasiyo kifani, twasema shukran jazila kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kufanikisha hili. Asante sana kwa management kupitia kwa mwalimu mkuu Bwana Nyongesa na jopo zima la Kiswahili wakiwemo Immaculate, kuna pia Binti Yvonne, bila kusahau wote wadau walezi wa Kiswahili. Imekuwa ni kazi maridhawa zaidi. Mwalimu Ojwang Joshua, asante sana kwa sababu uwepo wenu ndio sababu ya mambo kutendeka. Kumbuka watoto wote pia wamekuwa ni waadilifu, zaidi ya yote wamekuwa na heshima. Hapo tunasema Boston, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki zaidi. Boston, Boston, imekuwa ni safari ndefu tu katika round ya pili, mchakato mzima ambao tumekutana tena, maonesho yao yamekuwa ni ya kupigiwa mfano. Tunasema asante sana. Jina langu ni mtu kwao Double M Mathias Momanyi, naenda zangu nimesepa.
Mtazamaji, siku zote ukishindwa kuwashawishi wachanganye, na unapochimba shimo Hakikisha kabla giza kuingia umeliziba, ndio watu wasiingie mle ndani kwa njia moja ama nyingine. Ama kweli kipindi kimefana sana kutoka shule ya upili ya Boston. Kwa kweli vipaji vipo, nidhamu ipo, ustaarabu upo, ushirikiano upo. Mimi mwenyewe imenibamba mbaya. Hadi Jumapili ijayo kwenye kipindi sawa na hiki, hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, ikiwemo mwalimu mkuu wa shule hii, walimu wengine wote ambao mmeacha shughuli zenu kwa ajili ya kipindi, na vile vile pia wanafunzi, asanteni sana. Mimi jina langu naitwa Rashid Mwamkondo, kwaherini.
Heshima nasimama, kujificha sikubali, nitamke hima hima, mambo yalo ya kweli. Bayana neno nasema, tutukuze Kiswahili, Kiswahili kitukuzwe, kwani lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, ndugu zangu wa dhama, lugha kitu cha maana kwa kila nchi heshima. Watu wanapokutana bila lugha watakwama. Kiswahili kitukuzwe.